Lakini tukaona ni vyema tuipe nafasi ya dhana na sala ipite, halafu tuwe huru ili unifuatilia asiwe na kitu chochote. Najua kuna wengine wanasali, kuna wengine hawasali, lakini awe makini katika kunifuatilia. Ombi langu kabla sijasema chochote, baadhi ya ndugu zetu waliopata bahati mbaya wakatambulika na mistari miwili, ushauri wangu wawe makini sana kunisikiliza, naamini watanufaika kutokana na kile nitachokiongea. Nitakuwa na vipengele 6 au nukta 6. Hii iliyokuwepo hapa ni barua ya wazi kwa katibu mkuu au Wizara ya Afya, lakini kimvuli au kopi inakwenda kwa kiongozi wetu Rais, ambaye ameonyesha ukomavu wa hali ya juu, utulivu wa hali ya juu, namna gani analiongoza taifa kwa umakini wa hali ya juu. Barua hii ina vipengele vitatu, na tunashukuru kati ya wenzetu wengi waliokuwepo Dodoma, kati yao mmoja wetu mwenzetu ameipeleka barua hii sehemu husika, na bahati nzuri imepokelewa kwa dispatch na tumepata taarifa hiyo, kwa maana ya picha ya dispatch inaonyesha kama barua hii imepokelewa leo. Barua hii ina vipengele vitatu tu, wala sio vingi. Kwanza ni ombi, kuiomba wizara husika iwatazame watafiti wanaofanya tafiti zao kupitia aina nyingine, sio aina nyingine, kwa jicho pana. Kuna tafiti zinaofahamika kuwa ni za kisayansi na kuna tafiti zisizofahamika kuwa za kisayansi. Sasa ombi langu kwa wizara husika izitizame tafiti hilo kwa jicho pana. Hii ni nukta muhimu sana, au ombi langu kwa wizara husika, au ombi langu kwa viongozi wa taifa langu ndani ya taifa langu. Kipengele cha pili kwenye barua hii ni taarifa kwa wizara husika, na hii imekuwa ni desturi yangu tokea nianze utafiti au shughuli zangu hizi. Mungu akituwezesha, tukimaliza mwaka tutakuwa tumemaliza miaka 29 kwa kazi hii. Naijua vizuri, naifanya vizuri, na tokea nianze nilikuwa na desturi kila ninapomaliza au ninapopiga hatua fulani huwa naijulisha wizara husika, ili wasiseme taarifa hii si hatuna, au njia uliopita sio nzuri, au kuelimika na vitu kama hivyo. Lakini nafarijika katika ripoti zote nilizopeleka hakuna sehemu hata moja iliyowekewa doa. Nilipata barua za kupongezwa tu kutokana na kile ninachokifanya. Sehemu moja tu ndio ilikuwa changamoto, nitaizungumza mwisho wa kipengele hichi cha kwanza au nukta ya kwanza katika mazungumzo yangu ya leo. Kipengele cha tatu ni kudhihirishia au kuthibitisha ninachofanya kuliko kusema ninachojua. Na ni zaidi ya hapo, ni kama vile nimefanya testi au kuonja kitu kama hicho, lugha hiyo. Ndio kipengele hichi. Kipengele hichi kinaweza ikawa na maswali mengi sana, lakini nimethibitisha kwa vielelezo muhimu. Kipengele hichi cha mwisho katika barua hii ni kuthibitisha Mtu kakaa zaidi ya miaka 2 bila kutumia ARV na yuko salama baada ya kutumia 4A9 dozi 3 na kupata maelekezo kutoka kwa T.R Msigwa. Na nitafafanua vizuri tumewezaje kumfanya ndugu yetu huyu kuwa yupo salama, na hadi leo naongea yupo salama. Naamini ni miongoni mwa wale wanaofuatilia sana TikTok na mitandao ya YouTube na kadhalika. Huenda muda huu anantazama. Sasa barua hii inaweza ikawa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuwahamasisha Watanzania waweze kutumia maarifa yao ili waweze kuleta mbadala wa changamoto zinazotukabili. Kwa mfano, kumtibu moyo mtu kwa upande mwingine unaweza ukagharimu labda milioni 5 au milioni 6. Lakini huenda kwa njia nyingine ukagharimu labda 200,000 au 300,000 au milioni 1. Maana yake nini? Maana yake yule Mtanzania mwenye kipato kidogo anaweza kupata taafifu ya afya yake kwa sababu tu kiwango chake hakiruhusu kwenda katika upande mwingine, kaja katika upande mwingine. Ndiyo maana tumeomba hivyo, lakini ndiyo maana tunaipongeza wizara husika kwa kuandaa utaratibu mzuri wa kuzitambua dawa na kuzisajili. Sasa ni kuwaongezea uwezo ili waweze dawa walizokuwa nazo kuhakikisha kila Mtanzania anazijua na ananufaika nazo. Ndio faida ya kuzitambua na kusajili, lakini vile vile kuwafanya watu wawe na chaguzi. Kitu fulani hakimfai awe ana kitu kingine kinachomfaa. Kwa ina mambo mengi sana, nikiichambua hii barua tutachukua muda mrefu sana, lakini tunashukuru Mungu na tunampongeza mwenzetu aliyokuwa Dodoma, amefanya vyema kuhakikisha barua hii imefika. Kwa hiyo hii ni jambo la kwanza, lakini barua haijaenda peke yake. Lakini kwanza barua tunaiondoa, tunakwenda nukta ya pili. Nukta ya pili ni maelezo ya muhusika, mgonjwa husika, maelezo yake, alijigundua lini, kwenye hospitali gani, alikutana na changamoto zipi. Mimi nitazungumza maneno matatu katika maelezo yake. Kwanza, ningeomba uliopata bahati ukaajiriwa au uliopata bahati ukaongoza taasisi fulani au shughuli fulani, jitahidi kuwa makini sana. Usimuoni mwenzako ukamuona mpumbavu. Ukifanya hivyo unakosea. Huyu alikuwa anatumia dawa za ARV, akawa na changamoto nyingi zinomkabili katika safari yake ya afya, ikamlazimu atafute ufumbuzi. Lakini nimemweka mtu huyu kwa sababu amefanya research yake yeye kwa T.R Msigwa, amefanya research yake huko alipokuwa anatumia dawa, na amekosana na mwenza wake kwa sababu ya mitazamo, walikuwa wanapishana. Yeye ana imani na T.R Msigwa, anasema T.R Msigwa anaweza akanisaidia kutokana na anavyofuatilia kwenye YouTube na mitandao ya kijamii. Mwenza wake anasema hapana, huo ni utapeli tu, hamna lolote la maana. Wakawa wanavutana, akaamua kuja kwa T.R Msigwa. Wakati amegundua tatizo lake, alikuwa na CD4 100 na kitu, ameandika hapo. Na haya yote tumewapa wizara husika.
Alikuwa na CD4 100 na kitu. Sasa alipoanza, ana desturi au wana desturi wagonjwa kuhudhuria katika kliniki, na unapofika kule unapimwa yanayostahiki kupimwa na unapewa majibu. Sasa hili ndilo lililochanganya. Kila anapokwenda anaambiwa viral load wanazidi kuongezeka au virus wanazidi kuongezeka. Ananipigia simu, T.R Msigwa, leo nimeenda nimekuta virus 20,000. Pressure ile ya virus 20,000. Mimi jibu langu ni lile lile, kuwa na amani. Mimi nafanya nachojua, najua nachofanya. Kurudi tena akaambiwa na virus 40,000. Network ikataka kukata kidogo. Alivyonipigia nikamwambia kuwa na amani. Virus wameenda mpaka wakafikia 140,000. Akarudi kwangu, nikamwambia kuwa na amani. Anaulizwa, bwana unatumia dawa? Natumia. Yeye alikuwa hatumii dawa, ila anakwenda anazichukua anaziweka ndani. Baada ya muda kwenda akaambiwa, bwana hongera, sasa hivi virus wako wote wameisha, wamelala kabisa, hauna tena virus, hongera. Na wakamtunukia chandarua. Sijui kwa Moshi kama kuna mbu wengi au vipi, sijui. Mimi nimekaa Moshi siku kadhaa, nikaelekea Arusha wakati naenda kufanya research ya ule mropokaji kujua chimbuko lake na nini. Nilipita Arusha baada ya kutoka Moshi. Akajiuliza, mimi virus walikuwa wanaongezeka kila siku, leo naambiwa virus hakuna, wamelala. Je, kuna uwezekano wa virus kupotea bila kutumia dawa? Au kuna uwezekano wa virus kupotea kwa dawa ya Msigwa? Ndio maana nimesema tusiwafanyi watu wapumbavu. Yeye sasa akaamini kuwa Msigwa ana suluhisho na akahamia kwa Msigwa, yaani mawazo yote yakawa sasa kwa T.R Msigwa kwa sababu ameshajua ukweli. Sasa kuna njia mbili. Aidha ukubali kuwa virus wanaweza wakaisha bila kutumia dawa, au uchague kuwa 4A9 ndiyo suluhisho la kuondoa virus kwenye damu. Sasa haya ni ya kwako wewe unaosikiliza na utaamua kipi uchague. Lakini hii ni historia yake ameiandika, lakini nikamuomba kwa sababu hili liliwahi kunikuta Zanzibar. Nawashukuru sana wazee wa Kizanzibari. Aliniandikia kuwa ameridhia niwape ushuhuda huu wizara husika. Na lengo la kuwapa wizara husika ni lazima watu waoneshe vipaji vyao, maarifa yao, namna gani ya kusaidia nguvu kazi ya taifa. Ndio maana tumefanya hivyo. Kwa hiyo ameishi miaka miwili bila kula dawa, na miaka miwili na kitu. Kwa sababu mimi nafuatilia na huwa na rekodi na nina ushahidi nao, bila kuwa na changamoto yoyote. Na kwenye maelezo yake nilikataa asiweke saini kwa sababu moja. Mimi binafsi kwa imani yangu sipendi mtu kujianika au kutangaza mimi na tatizo kadha kadha kadha, sipendi. Ila nilichukua kadi yake na kadi yake nimepeleka wizarani ili wakitaka kufuatilia wataona kwenye system, watamfuata. Maana siku hizi kila kitu kiko kwenye system. Kwa ni rahisi kumjua mtu yuko wapi na kuweza kukutana naye na kuweza kufanya mahojiano naye na kuweza kufanya vipimo na kadhalika. Lengo ni kudhihirisha au kusema ninachofanya au kuthibitisha nilichofanya. Kuna mambo mawili. Kuna kusema unachojua ni jambo moja. Kuna kuthibitisha ulichofanya ni jambo lingine.
Nathibitisha kwa wizara yangu kuwa imewezekana mtu kukaa miaka 2 bila kuwa na changamoto yoyote ile. Kwa hiyo haya ni maelezo ya mgonjwa. Tunakwenda nukta nyingine. Hii ni kadi yake, ni mahudhurio. Anakwenda kwenye kliniki husika na tumefuta jina ili si vizuri kutaja jina la mtu. Wengine kwa furaha wanaambia Msigwa, mimi niko tayari kwa bango. Nasema hapana, kuwa nomo, jistiri, kwa sababu watu hawakujui. Mungu atakustiri zaidi kuliko kama riski yangu itapatikana tu, sio paka tukutaje au tukuoneshe, hapana. Lakini wale mamlaka husika tumewapa. Kwa hii nukta imekamilika. Nazungumza kwa uchache sana kutokana na muda sio rafiki, alafu ni nukta nyingi, ni nukta 6 ambazo nazifafanua leo, na kuna nukta nitakaa kwa kina, lakini nitaeleza njia nilizozitumia. Hizi ndio muhimu sana kuzifahamu na kuzichukua ili zikusaidie kama una changamoto mistari miwili, au inaweza ikatokea ndugu yako, rafiki yako, njia hiyo ukaitumia ikakuweka salama zaidi katika safari ya maisha yako. Tunakwenda nukta nyingine. Nukta nyingine hapa, ningeomba tuwe watulivu. Vipimo tulivyopima na tulivyoambatanisha kwenye barua yetu ni vipimo 10. Tumepima CD4, tumepima ini, tumepima figo, tumepima vitu vyote. Na mgonjwa anapotambulika kuwa huyu ni positive, maana yake ameshapata kopi au ameambukizwa. Kinachotakiwa kuangaliwa, je, kuna madhara gani yametokea katika viungo vya mwili wake, katika upande wa tafiti ya wengine ambao wenyewe wanaamini wameenda shule kuliko wengine. Wataangalia CD4, wataangalia ini, wataangalia figo, wataangalia mafuta, wataangalia vitu vingi. Inategemea na hospitali husika, itategemea na sera husika, lakini ni muhimu kupima kwenye damu takriban vipimo 15. Kipato chetu hakikuwa rafiki, tumepima vipimo 10, lakini tulitakiwa tupime vipimo zaidi ya 15 kwenye damu tu, ili kabla hajala dawa tujue dawa yetu imefanya kazi gani. Lakini hapa mimi najisifu, sitaki kusifiwa. Najisifu kwa sababu moja, dawa yangu imemfanya ndugu yangu huyu kuwa salama pasipo kupata madhara yoyote yale. Maana yake nini? Tunasahihisha yale maneno. Ukitumia dawa za miti utafeli figo, utafeli ini, utaharibika. Propaganda za kipuuzi ambazo zinatufanya tuendelee kuishi kwa ndoto za watoto wenzetu, wakati ugomvi ni biashara tu, sio kitu kingine. Changamoto zote waliokuwa nazo na alokuwa nazo zimekwisha kwa sababu ya 4A9. Lakini leo na tumenasa kauli ya daktari wakati anamwambia kuwa hauna shida yoyote ile, kauli ile tuko nayo. Kwa vipimo vya hospitali husika tumeficha jina, lakini vipimo vyote tumeviambatanisha ili wizara iweze kuona kwa mgonjwa huyu amekaa muda fulani, ini lake liko safi, figo yake iko safi, kila kitu chake iko safi. Kwangu mimi inanidhihirishia, inazidi kunidhihirishia kuwa 4A9 ni salama, kama taratibu za kusajili dawa zinakutaka dawa itambulike kuwa ni salama kwa maisha ya binadamu au sio salama katika maisha ya binadamu. Kwa maana hiyo, mali asili yetu, tafiti zetu zinaweza zikawa na msaada mkubwa kwenye taifa letu kuliko watu wanavyodhani au wanavyofikiria. Ni ile tabia ulimbukeni tu ya kukataa mali asili yako, kukataa asili yako, kushabikia, kukumbatia utamaduni wa watu wengine na elimu ya watu wengine. Lakini ukienda mbele zaidi, ukivaa mawani, unaona kuna mtu Kuna kitu fulani anakilenga, ndio maana anaponda kitu kingine, anakumbatia kitu kingine. Lakini kama taifa tuna kila sababu ya kujilaumu. Haiwezekani tukawa na tatizo ndani ya miaka 40 hatujawa na ufumbuzi nalo. Ni aibu kwa wasomi wa taifa hilo. Linapokuja tatizo, watu waumize kichwa namna gani ya kulitatua tatizo hilo. Ndio njia pekee. Na tuna bahati nzuri sana, ni mtazamo wangu, kiongozi anayotawala anajitahidi kuua umaskini na kuleta mapinduzi mapya. Kama kuna tatizo hili alijaribu kuliondoa, alijaribu kuleta tatizo, yani kuleta ufumbuzi wa tatizo lile. Kama kuna kitu kinamsumbua, kwa mtazamo wangu, naamini hicho kinamsumbua zaidi, kuhakikisha Watanzania wanaimarika na wanapiga hatua katika safari ya maisha yao. Na bahati nzuri, wakati yuko Zanzibar aliwahi kusema hana ugomvi na tiba asili, zipo kisheria na zina faida kubwa. Moja ya faida hiyo ni hii ambayo naionesha na kudhihirishia taifa langu. Lakini nukta nyingine muhimu kabla hatujatoka hapa, vijana wa Kitanzania tuna kila sababu ya msingi kulisaidia taifa letu, si kuliangamiza taifa letu. Kumbuka T.R Msigwa si mwanasiasa na afungamani na chama chochote. Kuna kijana wangu mmoja ananiambia, Msigwa una siasa sana. Hapana, ni uelewa wako tu. Siko huko wala sifikirii kuwa huko. Kazi yangu ni kilimo, kazi yangu ni utafiti na kuonesha kile nilichokitafiti kwa faida ya binadamu wenzangu waliokuwa ndani ya bara la Afrika, waliokuwa nje ya bara la Afrika, Afrika Mashariki na kwa SADC pia. Kwa hiyo hii ni nukta ambayo nimemaliza. Tumewakilisha vipimo hivyo vinodhihirisha kuwa mtu huyu ni salama na hana changamoto yoyote ile ya afya. Anafanya kazi zake vizuri, lakini vitu vyake vyote mwilini mwake viko salama. Ni 4A9, na hicho nitachokuja kukieleza baada ya kutoka katika nukta hii. Kwa hiyo nukta hii kwa ufupi tunayoondoka, tunakwenda kwenye nukta nyingine. Nukta nyingine ni kipimo. Shua ndio nilichotumia. Ni kipimo chake. Tarehe aliyopima iko hapo, ukizoom na ukifuatilia utaona. Na hii picha tumeiweka hapa, naitakiwa nifahamike vizuri sana, na nitatoa challenge hapa katika hapa tulipofikia. Tumepata negative ambayo mimi siridhiki nayo kama T.R Msigwa, siridhiki nayo. Lakini kwenye kipimo hichi kuna maswali mengi sana. Hata leo kaja kijana mmoja na mama yake, anaambia Msigwa, nimepima kwenye kipimo hichi nimepata negative. Nimepima kwenye kipimo fulani kinachotoka Korea nimepata positive. Msigwa, unaniambiaje? Nikamwambia kanisikilize leo, nitakuwa nalifafanua hilo vizuri sana. Lakini kabla ya hapo, mimi inaweza isikufurahishi na ukanitafsiri vingine, lakini kwa tukio hili mimi najimwamba fai nimefanya jambo zuri. Kabla sijafafanua, naanza kujimwamba fai jua hapa nilipomfikisha mtu huyu, na nitaeleza njia zipi nilizotumia kumfikisha mtu huyu, na kuhitaji wewe uzinukuu vizuri ili zikusaidie. Naanza sasa kutoa ufafanuzi wa vipimo. Kabla ya ufafanuzi, nitaeleza kwa ufupi sana historia ndogo sana. Siku moja nilialikwa kwenye TV moja maarufu sana Tanzania. Nilivyoalikwa, pembeni yangu kulikuwa kuna bwana mkubwa mmoja, profesa mmoja, si ningependa kutaja jina lake. Tulikuwa watu wawili.
Yeye mwalimu wa sayansi, mimi mtafiti binafsi. Unaweza ukaniita hivyo kama itakupendeza. Katika mahojiano ikasemekana vipimo hivi vinavyotumika si vya maana, vipimo local kwa lugha yao walioenda shule. Huwa mimi mtulivu kwa sababu najua ili uwe mpiganaji mzuri uwe na uwezo wa kuvumilia mapigo na ujipange vyema ili uweze kufanya mashambulizi mazuri, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Unapovamiwa lazima utizame adui yako anatumia silaha gani, ili unaporejesha majibu yawe majibu ya ushindi, kwa sababu hakuna vita ya kushindwa. Kushindwa vita ni kufeli mbinu. Tukaja kwenye kipimo. Bwana mkubwa ule aliniita, nikamwambia bwana, mimi nakuja kwenu kufanya nini? Kwa sababu hakuna la maana huko, ni kutupotezeana muda tu. Bwana njoo bwana, mimi hivi. Nikaamua kwenda. Ndo naanza sasa kuhusu vipimo. Si ningependa kuyasema yote yale, lakini nazungumzia swala la kipimo tu. Tuna vipimo vizuri vya kisasa, si nani. Nikaambia vizuri, wala tusibishane, nioneshe. Lakini tujiulize, wale wanaopima kwenye vipimo hivyo na wanaanzishiwa dawa, wanaanzishiwa kimakosa? Jibu halikupatikana. Vipimo hivi viko takriban 18 ninavyovijua mimi, na bahati nzuri hata hichi kwenye pharmacy kuna mzee wangu mmoja, mzungumzaji wangu, nafikiri atakuwa ananitizama. Ukitizama siku mbili nyuma tulikuwa tukipandisha vipimo vyake. Ni mzungumzaji wangu anakuja kunihubiri hubiri na tunapiga soga kidogo. Akaniletea aina 4 ya kipimo ambao kanunua posta kaniletea, na Jumapili ataniletea aina 6 ya vipimo. Ndugu yangu yule aliyokuja na mama yake ananiuliza, T.R.Msigwa, kwa nini kipimo hichi kiseme positive, kwa nini hichi kiseme negative? Na kuandaa ili ni kujibu na iwe faida kwa wengine. Kwanza, ushauri wangu, si wote wana uwezo huo, lakini jifunze kutizama unachofanyiwa kina ukweli kiwango gani. Huenda uelewa wako ni mdogo juu ya hilo, unaweza ukamtafuta mwenye kujua ili akakupa ufanisi na uelewa zaidi juu ya jambo hilo ambalo wewe unataka kulifanya, ili usije kujutia kutokana na kile unachokifanya, au usije kuchanganyikiwa kutokana na kile kama alivyochanganyikiwa kijana aliyokuja kuniuliza leo, au mama wa Kimakonde alioniuliza leo, T.R.Msigwa, kwa kipimo hichi nimepata negative, kwa kipimo kingine je? Nikamwambia mama yangu subiri, tena mwalimu maskini akawa ananifundisha fundisha, nipiga piga porojo pale. Nikamwambia nawe subiri, jioni nitajibu. Kwanza jiulize, kwa nini ugonjwa mmoja una aina chungu nzima za vipimo na kila kampuni inakuja na kipimo chake? Jiulize swali hilo kwanza, na kuja kujibu mimi sasa. Kwa utafiti wangu mimi, katika vipimo 16 nilivyovichunguza, hichi nimejenga imani nacho na vinauzwa posta hapo, kwa mujibu wa watu wanaoniletea, wananunua posta. Mimi zamani kienda kununua, si kwa sababu ya kuonekana mitandaoni, hawaniuzii vipimo. Na hata huyu mzee anasema ukuti pale, anaenda ndani kukuchukulia, lakini vinauzwa. Sasa huenda vinauzwa kwa sababu ingekuwa haviruhusiwi si vingeuzwa, maana vipo posta. Sasa kwa nini havitumiki hospitali? Mimi sio msemaji wa serikali, lakini vipo aina nyingi. Hata kwenye kipindi changu cha jana nilionyesha aina ya kipimo, na nimeahidiwa Jumapili kuletewa aina nyingine, na nimemuomba kama anavyo aniletee, na bahati nzuri mimi naletewa vitu vingi na wadau wananiletea. Lakini vipimo hivi si vya malaria, vimeandikwa vya HIV. Sasa bwana mkubwa mmoja aliniuliza, profesa, simtaji jina, kipimo fulani kina aina kama ya yai hivi, na kipimo fulani tuseme cha Korea, tusitaji jina, Nilimjibu hivi, ndio nakujibu wewe. Nilimwambia ukila mashudu, ukila karanga, ukila mtama na vitu vingine kwa wingi, na akili wananielewa, huu mstari unakoza. Ukipunguza kula unarudi. Akawa ananivumilia. Nikamwambia ukiwa na mtazamo hafifu utasema mbona tukienda hospitali na mtu mmoja, mmoja anaonekana positive, mwingine negative, na huyu hali karanga wala hali mashudu. Unaweza ukaanza kutengeneza swali hilo au hoja hiyo. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Nikamwambia mimi ningelikuwa napewa nafasi ya kushauri, ningeshauri mambo matatu au sita. Kabla ya kwenda kupima HIV, ungejaribu kuangalia mafuta, ungejaribu kuangalia acid, ungeangalia infection nyingine yoyote. Ukijiona mambo haya yote yako salama, kapime HIV. Hata ujauzito, TB. Na nilivyoitwa na wakubwa fulani, nashukuru sasa hivi ukiwa positive unaanzisha vidonge vya TB. Katika uchunguzi wangu, katika mapafu kuna aina fulani kama ulezi hivi, ile inafanya vitu fulani vireact. Na leo nashukuru hata hospitali fulani kubwa, sintoitaja jina, imesema ukiwa mjamzito kipimo kinaweza ikareact. Kidogo kidogo ataelewa, kwa sababu tunajaribu kubadilisha au kuondoa virus wa akili tuliopandikiziwa na mabeberu. Ndio changamoto kubwa ilikuwa katika bara la Afrika, na watu hawapangi kukusaidia, wanapanga kupiga vita. Ndio laana tuliokuwa nayo Afrika. Moi, Mungu amweke mahala panapostahiki, aliwahi kusema Waafrika wana laana. Kwanza hata kwenye kabineti ya dunia wapo. Ukitazama speech zake, mimi ni mtu namfuatilia sana, utaiona hiyo. Alisema ukienda kwenye manyumba ya ibada ugomvi, ukienda kwenye government ugomvi. Kwanza mna laana wa Afrika. Kwanza kwenye kabineti ya dunia hammo. Mwisho wa kunukuu. Sasa kwa nini kipimo fulani kiwe sawa? Kwa nini kipimo fulani kisiwe sawa? Najibu kwa mafumbo. Fanya utafiti wa kutosha katika vipimo. Lakini ukinisikiliza katika mada zangu ninazoendelea nazo leo, utapata jawabu. Kama huyu bibie au huyu mheshimiwa anaoishi huko, jawabu halilolipata kulipeleka mwisho. Tumewezaje? Ndio maana tunasema tuzungumze na T.R.Msigwa. Tukizungumza na T.R.Msigwa tutapata ufumbuzi wa kile tunachokitaka. Kwa hiyo hichi kipimo nimewapa wizara husika ili waone ni kama mithili ya kimvuli katika kipindi chote hicho. Tumewezaje kufikia hapa? Ndio ninayekuja kueleza au nakuja kufafanua, nakuja kufundisha ili mtu sasa anaweza anayekimpendeza akatumia njia hiyo ili kujiweka salama zaidi na kufikia hapa ambapo tulipofika. Mimi natoa challenge, ila challenge hii haianzi mwezi huu. So mwezi huu na mambo mengi sana na kamilisha au najiridhisha research yangu moja muhimu sana, na imani kuna dada yangu moja yuko Arusha. Naomba baada ya wiki mbili unitafute. Nilikuahidi kuwa utapata ujauzito, kwa maana utaolewa na utazaa na mtoto wako atakuwa na mdogo wake. Baada ya 2 weeks naomba unitafute ili tufikie hapo, na nimekuahidi HIV kwako itakuwa historia. Sasa mimi natoa challenge yoyote, profesa yoyote yule, nisikilizeni vizuri, nasema ninachojua, najua ninachosema. Mtafiti yoyote yule katika bara la Afrika au mwanasayansi yoyote yule katika bara la Afrika akiweza kumfikisha Mtanzania au Mkongomani au Mnyarwanda yote, lakini akiwa Tanzania tukiwa wote, maana asije kaniambia nimefanya na kueleza zile process au zile njia za kufikia hapa. Mimi na rafiki yangu mmoja Zanzibar, ndugu yangu, huwa nagombana gombana sana mimi naye, anaitwa Shihabu, anakula pension. Mwenzangu yeye sasa hivi anakula pension tu, fanye kazi, ana enjoy. Huyu mimi kunipa milioni 10, 15 sio taabu kwake, na hawezi kuguna. Rafiki yangu tu atakayeweza kumfikisha mgonjwa wa HIV kwenye wiki kwa siku 4 au siku 2, mimi nitampa milioni 10. Kama unafikiri ni kitu rahisi. Niliulizwa na profesa, ukitumia dawa zetu mstari unapotea positive. Nikamwambia sikiliza bwana, uongee na Zuzu, unaongea na mtu tamamu. Nikamwambia kabla sijakujibu, naomba unifafanulie ni miaka mingapi, ni miezi mingapi, kwa kipimo kipi. Akila hizo dawa za kisayansi au zilizofanyiwa utafiti ni bora, mstari huu utaondoka, atakuwa negative. Kuna dawa chemical mtu akitumia akimeza anapata negative. Nikamwambia ni vidonge na vijua. Si tunazungumzia mali asili yetu, miti. Mimi natengeneza 4A5, nini 4A5, 4A9 na matunda. Na nimemfikisha huyu hapa kwa kutumia matunda, situmii kitu kingine. Hata wanaonitembelea hapa kuja kunywa chai ni matunda, si kitu kingine. Ni miaka mingapi? Na mimi na marafiki zangu wagonjwa tena wako London, miaka 20 wamekula karanga, mstari wake umekoza kweli kweli. Ni dawa ipi? Maana kuna ARV ya Tanzania wanaokula wa Tanzania ni tofauti wanaokula wale jamaa zangu wa Uingereza, ni tofauti wanaokula wale jamaa zangu wa Marekani, na zile sindano ni tofauti, na wao wananitafuta mimi. Jibu likakosekana. Kwa hiyo mimi nasema kwa kinywa kipana kabisa bila hofu yoyote, na nasema nachojua, kumfikisha mtu wiki, kwa sababu hii waliotengeneza vipimo hii wameigawa mara tatu: Nasar, medium, strong. Wakati ugonjwa unaanza, ugonjwa uko katika awamu ya kati na uliokomaa. Lakini kuna vipimo vimetoka Amerika. Kama uliwahi kula ARV ukiweka mdomoni, hata kama ni positive inasema negative, lakini ukisoma pale umeandika kabisa kama uliwahi kula ARV usipime kipimo hichi. Huwezi kuwalaumu, wameandika. Huwezi kuwashtaki, wameandika. Ni uelewa wako tu, ufahamu wako tu. Lakini namaliza kwenda kwenye nukta nyingine. Niliwahi kualikwa Mzuzu, nikawa naongea na jamaa zangu wa maabara kutoka jirani zetu hapo, wakanambia, ndugu yangu uliokuja na mama yako ndo namalizia jibu lako. Kampuni ziko nyingi zinazotengeneza vipimo hivi. Sasa wao huwa wanafanya hivi, lakini gharama ununue, upati bure. Kama unataka kupata uhakika wa vipimo, unachukua kampuni mbili vipimo vitatu, kampuni mbili vipimo vitatu, kampuni mbili vipimo vitatu, unaweka damu yako. Kampuni moja ikitoa yote same na kampuni nyingine ikitoa hivyo zote, wanakuambia bwana, kuna changamoto. Wanavyofanya jirani zetu, sitaki kuitaja ni nchi gani, ambao waliniita na wakanionyesha wanavyofanya. Lakini mimi kama T.R.Msigwa, kwa research yangu mimi, ukiniuliza mimi popote pale, nitakwambia kipimo hichi kina afadhali. Siwajua wanaotengeneza, lakini kina vipimo viwili. Kimoja kinatengenezwa sana na watu wa Uingereza, kingine hichi sijakifuatilia sana, lakini nimekisoma vizuri na kifuatilia vizuri. Kwangu mimi naamini hichi, Lakini jikague kwanza. Pasipo kufanya hivyo, utawatukana watu bila sababu yote ya msingi, utajichanganyikiwa bila sababu yote ya msingi, kwa sababu vipimo viko vingi vya ugonjwa huu mmoja. Jiulize tu, kwa nini malaria haina vipimo 10? Kwa nini sukari haina vipimo 10? Utasema kuna kampuni fulani anatoa hichi hichi, hayo ni ya kwako. Huu ni ufafanuzi wangu na hichi nimekiweka wakati nawapelekea wakubwa wa wizara husika. Tunahama sasa, tunakwenda kwenye nukta nyingine. Hii muhimu sana. Hapa sasa naomba unifahamu. Mimi bwana, usinilaumu. Huenda ni victim kutokana na nilivyosoma. Wakati naenda kwa mwalimu wangu na madaftari, mwalimu wangu ananiambia toa madaftari, rudisha. Elimu anavyodai yeye inakaa kichwani, haikai kwenye vitabu. Nilipata wakati mgumu kumuelewa, lakini kwa sababu nilikuwa nataka kujua, nilikuwa mtiifu. Kwa hiyo sikuandika popote. Huwa mimi naandika namba tu. Nikijua namba fulani inaashiria kitu fulani au story fulani. Lakini katu alinikataza nisiandiki. Kwa hiyo nawe kufundisha, usije ukaniambia ukuelewa. Ndio maana tuko YouTube live, na ukienda YouTube utaiona. Hizi ni njia nilizotumia kumfanya huyu ndugu yangu kuwa salama katika miaka miwili na kuondoa ule wiki, ule mstari. Sasa kuna njia mbili. Hii ni njia ya kwanza na ina tija kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Ni vitu vinapatikana sokoni, tena bei rahisi sana. Kuna kitunguu saumu, hakuna mtu asiyojua kitunguu saumu. Kipo dukani, kinapatikana tu bila changamoto yoyote. Kuna karafuu. Karafuu ipo tu, tunanywa chai hapa. Nikisema karafuu na wakumbuka jamaa zangu wa Zanzibari. Siku moja wamenialika chai, wananiambia T.R.Msigwa, tukupe chai dume, chai jike. Nikashtuka, vipi? Akaniambia chai ni viungo viungo, ndio chai jike hiyo. Chai isiyokuwa na kitu, chai dume. Sasa ndio faida ya kutembea Wazanzibari. Sasa ukichukua punje tatu, kwa sababu huyu niliowapa wizara ana kilo zaidi ya 130. Kwa tulichukua punje 4 za kitunguu saumu. Tukachukua kijiko kimoja cha karafuu, tukaweka kwenye maji ya lita 1.5, ikashinda masaa 12, lakini kitunguu kikiwa kimesagwa, kitunguu saumu, tukaweka kwenye maji yana karafuu. Baada ya hapo yanachujwa maji hayo, yakishachujwa yanawekwa pembeni. Tunachukua vitu hivi hapa, kijana alisahau kuandika, lakini picha yake inaonekana. Kuna machungwa, kuna tangawizi, kuna papai, kuna hayo majani ambayo yapo sokoni. Sasa vitu hivi vinaendana na uzito wa mtu na ukubwa wa tatizo la mtu. Hapa panahitaji umakini kidogo. Vitu hivi vinasagwa na maji haya yanayotokana na vitu viwili, unapata juisi. Sasa hii juisi ina ufundi kidogo kutokana na group la damu, lakini ukitumia juisi hii, useme antibody sawa, useme kopi sawa, ule mstari utaendelea kupotea na hautoonekana. Sasa Ni ushauri wako ukisema kitunguu maji au kitunguu saumu haijafanyiwa tafiti ya kisayansi, ni hiari yako. Maana wasomi wa bara letu bwana, hasa wasomi wa nchi fulani, ni mazezeta kweli kweli. Usione umevaa tai ukafikiri wana maana. Vitu hivi ndio vimepelekea kumfanya huyu mtu ambaye nilikabidhi kwa kipindi hicho kuwa madhubuti na kuwa hana changamoto yoyote ile. Ni juisi hii iliyotumika. Sasa mimi ningeshauri glasi 3 kwa siku, lakini wale huwa ninawaalika hapa, na mwezi unaokuja aidha 10 la kwanza nitakuwa namalizia kujiridhisha namna gani tunaweza kupata negative kwa siku chache sana, ikiwepo siku moja au mbili, kwa kutumia ufundi wa hizi juisi na chai. Najikusanya kusanya, Mungu anijalie nikamilishe ili niweze kulifanya hilo pasipo shaka yoyote ile, na najiwekaweka sawa. Kwa hiyo hii ni njia iliyotumika kuhakikisha damu inakuwa salama, hakuna mafuta, hakuna acid, vile vyote ambavyo vimepimwa viko salama. Tulitumia utaratibu huu, ndio maana tumewakabidhi wakubwa wenye wizara husika. Kwa hii ndio njia tulioitumia, na hivi vitu viko sokoni, bei sio kubwa sana. Lakini hata hivyo huyu analalamika anasema hivi vitu ukipiga hesabu kwa wiki, kwa siku tatu inaweza kagharimu 48,000. Sasa ndio uone ugumu wa maisha ulivyo. Njia nzuri, lakini kipato sio rafiki. Yaani vitu vipo tu, lakini kalalamika. Mimi nikasema nitachangia angalau kwa siku 3 4 ili damu yake iwe safi safi safi. Kwa hili darasa la kwanza nimelifundisha, au njia niliyotumia kumfanya ndugu yangu huyu kuwa yupo salama kwa kipindi hichi ambacho vyeti au maabara imetuthibitishia kuwa yuko salama. Msingi wake ni 4A9. Tunahama sasa, tunakwenda hatua ya mwisho mwisho huko. Hii niliwahi kuizungumza, nikaulizwa sana maswali, nikaona vyema leo nirejee. Ningeomba uendelee kunisikiliza kwa umakini, kwa sababu ukinipigia mimi na mambo mengi sana. Uamini, leo tokea asubuhi hadi sasa nimepata nafasi ya kunywa chai mara mbili tu, kutokana na ubize niliokuwa nao. Na hata hivyo nimekataa kuwahudumia watu kwa sababu nilikuwa najipanga kutengeneza hichi ninachotaka, ninachokionyesha hapa. Hii ni habat soda, hii ni abdalasini. Lakini hapa nimeweka picha, hatajulikana ni nani, lakini haya ni madhara ya kutokuelewa. Huyu aliwahi kunitafuta, yupo mkoa mmoja, kuna dada mmoja mjuaji mjuaji sana. Nikamwambia kwa nia njema kabisa, mashudu hayamwachi mtu salama, yatakupa muda tu. Wenzetu wamesoma sana kizungu. Nikamwambia hamna neno, nikapotea. Baada ya muda akanitafuta, Msigwa, mimi natokewa na vitu fulani fulani katika mwili. Hajamaliza nikamwambia mashudu unakula? Akaniambia nakula. Akamwambia basi ndio madhara yake. Yana mambo mengi sana, yana madhara mengi sana. Mimi naona mambo mengi sana hapa ofisini kwangu. Na njia moja tulitumia katika njia ile ya yule dada, moja wapo ni limao. Sasa inawezekana unakula karanga kwa mapenzi yako au kwa taaluma yako au kutokujua au kushawishika au kuamrishwa. Kwa mfano mimi Msigwa napenda sana mihogo na kachumbari asubuhi. Sasa sijui mwenzangu unapenda nini?
Sasa huenda ukashawishika, ukaamrishwa, au ukaona mwenzako anakula na ukala. Sasa tunajikingaje na madhara kama haya na mengine yayo yanatokana na haya? Nikafundisha hivi, ili uwe salama, na hii imetumika kwa yule kwa sababu alikuwa anakula mashudu na karanga. Ili kumlinda na kuirejesha damu katika uasili wake, tulitumia maji ya hivi vitu viwili, habati soda na mdalasini, robo robo. Tukaweka kwenye maji ya lita 8. Maji ya lita 8 inashinda masaa 7 au 12 kutokana na historia ya ulaji wako wa karanga na changamoto ulizokuwa nazo katika mwili. Kisha unaweka katika jiko, unachemsha zibakie lita 5. Unaepua, unaacha inapoa. Ukishaacha inapoa, unachuja haya yote unayatupa, inabakia maji safi. Yale maji safi unachukua beetroot kilo 1, matango yale ya kienyeji kilo 1 na vitunguu swaumu viwili. Na kuna vitunguu swaumu inatokana ni vile vya Kichina vyeupe, inatokana na uzito wako na historia yako ya kula karanga, umekula kwa miaka mingapi. Hivi vitu havimenywi, hivi vitatu vinakoshwa, unavikatakata, unavichanganya pamoja. Maji yatokanayo na haya unasaga hivi vitu kwenye blender. Sisi watu wa vijijini ambao hatuna blender tunaweza tukatwanga kwenye kinu, alafu ukachanganya vizuri, ukakamua, ukapata juice. Sasa mfuko wako ukiwa rafiki wa kuweza kununua hivi vitu, ningependa unywe glasi 3 kwa siku. Maana yake nini? Unailinda damu yako, kwa sababu unapoamua kula mashudu au karanga unatengana na mfumo wako asili, unakwenda kuishi na spare tairi. Sasa ile kukopi ni mzigo unaingia kwenye damu, unakuja kuvuruga utaratibu wa damu. Ndio maana changamoto zinaisha, kinga zinapoteza mwelekeo, zinapotea. Hiyo ni madhara makubwa sana. Lakini unakula karanga ambayo imetokana na chemical. Kwanza ina nguvu, lakini ina ile chemical inabaki ndani, inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo damu inahemewa. Hii ni tafiti yangu jamani, sio ya chuo kwenu, chuo chenu. Maki wengine wanaonaga wao ndio walienda shule, wengine hawakwenda shule kwa sababu wanavaa tai na kuongea Kiingereza. Tatizo la wajinga wengi barani Afrika. Hii ni taaluma ambayo mimi nimepewa na wazee wangu. Sio kukaa darasani ukishamaliza kuwa na PhD yako unaanza kutembea unasema mimi nilisoma na PhD. Hapana. Sasa ile damu inakufanya, na huyu mtu wetu ambaye tumewakilisha tumetumia hii kumlinda ili asije, maana unapoacha zile na ushaacha mfumo wako wa kinga, ule mvutano unaweza ukakupoteza, kwa sababu umeshaua kinga zako, unaishi na kinga bandia. Unapoziacha utapotea, kwa sababu huna kinga yoyote. Kwa kitachokushambulia kama ni malaria, kama ni kitu gani kitakupeleka, kwa sababu defense yako sio madhubuti. Sasa ili kurejesha mwili, sisi tulitumia utaratibu huu na tumefanikiwa. Nikimaliza harakati zangu za shamba, nitathibitisha watu zaidi ya 50 ambao wamekaa. Huu nimetoa miaka 2 na nusu, nitatoa miaka 6 na ukuti hata kipere katika maisha yao, na wako vizuri. Mimi ni mkulima, nafanya mambo yangu ya kilimo, nikimaliza nitathibitisha. Maana hakuna nilichokifanya tokea nianze tafiti zangu, huwa nathibitisha. Na hata nilivyoitwa Ikulu nilithibitisha. Huwa sizungumzi kwa kuropoka. Ukiwa unazungumza kitu na ushahidi nacho zaidi ya mara 100. Kwa sababu najua Waafrika kukushambulia ni jambo jema kwao kuliko kuunga mkono.
Na hata ukisoma kitabu kilichoandika Mwalimu Nyerere akipitisha Watanzania wa Tanganyika ndio tulivyo, utaona hiyo. Na hata ukisoma kitabu cha yule kijana mwenye asili ya Kiomani, Kwaheri Uhuru, Kwaheri Uhuru, Kwaheri Ukoloni, utaona changamoto yetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hii inasaidia kulinda damu ili yule mtu awe salama kama ana maamuzi tofauti ya kuachana kula karanga hiyo. Sasa tunatumiaje kuondoa sumu ya mtu ambaye ametumia karanga au mashudu? Kama sema jamaa yangu mmoja kutoka Singida, mimi nilikuwa sijui kama mashudu watu wanakula. Tunatumia limao peke yake. Kwa mtazamo wangu na kwa nilichokiona, na imenipa sifa sana nchi za wenzetu, lakini inatokana na uzito. Ukiniambia uzito gani nitakupangia, lakini ni 4 siku ya kwanza, 8, 12, 16, na unarudi hivyo hivyo. Sasa ukishindwa kupigania afya yako, hiyo ni ya kwako. Mimi nimefundisha kile ninachokijua kwa nia safi kabisa, Mungu anashuhudia. Sasa hautakiwi ikutane hata punje moja ya maji, ni maji yenyewe ya limao. Unatakiwa kuyanywa saa 12 asubuhi, unamaliza saa 12 jioni. Sasa mwingine anakuambia na madonda ya tumbo, unakatakata limao lenyewe lote, halikuletei madhara kwenye acid au kuzalisha gesi kwenye tumbo, lakini inaondoa sumu iliyosababisha mwili uharibike. Kama dada yangu huyu, na unanisikiliza, nilikwambia unifuatilie, tumia njia hii kuondoa hiyo sumu na 4A9 kurejesha afya yako, na ngozi yako itarudi vizuri na kila kitu kitakuwa vizuri. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi ya kuyasema haya. Naamini nimefanya nilichoweza. Mungu ajalie watu waelewe na iwe ina faida kwao, na watu wanaendelea kunitafuta kutoka kila kona katika dunia kutaka ushauri wangu au mchango wangu kwao, na tumefanikiwa kulifanya hivyo na tunaendelea kufanya hivyo. Naamini ombi langu litafanyiwa kazi vizuri, kwa sababu serikali iko makini. Lengo ni kuona raia wake wakiondokana na changamoto zao, kufikia katika lengo wanalokusudia. Naamini kila kitu kitakuwa vizuri, lakini lazima tuwe tuna njia mbili. Anayependa kula muhogo ale, anayependa kula kiazi ale, kwa uhuru wake, kwa mtazamo wake, na tubadilishe mitazamo. Tubadilishe mitazamo. Mimi natembea na nakutana na wagonjwa, naumia sana. Unakuta mtu sasa hivi, kabla sijaanza hapa, dada mmoja ananiambia, Msigwa, jamaa anarudi. Kabla hajarudi mimi nimekwenda kupima mistari miwili, unaniambiaje? Kavurugwa. Na kuna magonjwa mengi sana ambayo ni hatari kuliko hata hiyo HIV. Lakini mtu hataki, mtu anataka kujua kwanza huyu mtu ni salama au sio salama kwa HIV. Na akishaona mistari miwili anatafuta sababu za kukimbia. Wanaowaheshimu wagonjwa, wanaowapenda wagonjwa, wanaowapa ushirikiano. Nisiwalaumu wale wanaowadharau, niwasihi msifanye hivyo, si jambo jema hata kidogo. Mimi kuna rafiki yangu alinifata akanambia, nimemwacha shemeji yako. He, kulikoni? Hakutulia bwana, nimemkuta positive. Kaambia kweli? Kwa nini unafanya hivyo? Atakuja kuniua sijui na nini. Tukapoteana. Nakuja kumuuliza, kafariki. He, ananiambia kafariki ni mkewe aliomuacha kwa sababu ya mistari miwili. Unapata picha pana sana. Tusimnyanyapai mtu, tusimdharau mtu, Tumia maarifa yako kumsaidia. Ukishindwa, muombee Mungu aende salama au atafute njia afikie katika lengo. Lakini usijione wewe ndio bora kwa sababu huna mistari miwili. Ukifikiri hivyo unafikiri makosa. Nina kila sababu ya kuambia Tanzania na kuambia Waafrika, ni mahaba yako tu kufa kwa sababu ya mistari miwili au kuwa na stress kwa sababu ya mistari miwili, lakini ni uhuru wako kukata tamaa. Lakini tutapambana mpaka kuhakikisha Mtanzania mwenzetu, Mnyarwanda, Mkongomani, Mrundi, mtu yoyote Mwafrika anakuwa salama kupitia mali asili yetu. Hatuwezi kufanikiwa kwa ndoto za wenzetu kama hatujapata uhuru wa kiakili, kama hatutoondoa virus tuliopandikiziwa wa akili. Tutaendelea kuishi kwa mitazamo na ndoto za wenzetu. Nimalize kwa kumshukuru Mungu na kwa kukupongeza kuchukua muda wako kunifuatilia. Lakini tuzungumze na T.R.Msigwa, ndo jambo jema zaidi. 0752819047 au 0713646691. Tutazungumza na T.R.Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.